Mwache twende. Wewe ni nani? Eh? Na mbona upo katika huu msitu mbaya namna hii?
Kwanza kabisa kakangu, nashukuru kwa kunisaidia. Kwa majina naitwa Mariam.
Mariam?
Ndiyo.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea kwenye kijiji kinaitwa Songa Mbele.
Songa Mbele?
Ndiyo.
Ah, mimi naitwa Abdallah, lakini wengi wananiita Jeff. Nilikuwa naenda katika kijiji cha Songa Mbele kufunga ndoa.
Ndoa?
Ndiyo, kuna binti ambaye nilikuwa naenda kumuoa. Lakini baada ya kufika kijiji fulani katikati kuna mazahama makubwa sana yalitupata. Sina hamu kabisa, kabisa kabisa na ndoa.
Mimi mwenyewe kuna kijana nilikuwa namsubiria, alikuwa anatoka mjini, alikuwa anakuja kunioa. Afu yeye mwenyewe vile vile anaitwa Abdalla.
Abdalla?
Ndiyo.
Mariam.
Ndiyo.
Ndio binti ambaye nilikuwa nakuja kumuoa. Ndio wewe?
Ndiyo.
Ndio wewe?
Sikimbie, sikimbie.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu mwema kwenu. Unakumbuka wema ulioutenda mjini?
Hapana, hapana. Ni nani?
Tazama macho yangu, utaangalia kila kitu.
Mzee, agiza chakula.
Nyie vijana. Yaani amuone mtu ameingia pale kula. Ah, mwangalie uwezo jua mtu ametoka wapi. Fanya haraka, nipe chakula.
Chakula gani mzee?
Nipe wali nyama. Fanya haraka bwana, unanichelewesha bwana.
Ah, poa. Poa, naomba wali nyama.
Fanya haraka nipe chakula. Nile hapa huwezi jua nimetoka wapi bwana wewe. Haya. Fanya haraka.
Mzee, nenda kanawe.
Chakula gani bwana unanipa bwana? Mimi nakula hivi huwezi jua nimetoka wapi bwana. Wewe usiniambie habari za maji. Maji gani?
Basi kunywa tena maji.
Maji, wewe
Wewe leta maji, mzee naleta.
Weka maji wewe. Weka maji wewe. Fanya haraka bwana. Fanya haraka bwana, nipe maji wewe bwana.
Mzee, nadhani tayari umeshashiba. Hem, niambie, ni tatizo gani ambalo limekukuta?
Mwanangu, nashukuru kwa chakula ulichonipa. Lakini huko nilikotoka ni siri yangu.
Kwa nini mzee?
Mwanangu, nakwambia kwa sasa hivi dunia imeharibika. Binadamu wa zamani sio wa leo tena. Nakataa. Nakataa. Kile kijiji nilikotoka niliyoyaona sijawahi kuyaona.
Fanyeni kazi kwa nia moja,
Jamani, sikilizeni.
Ndio.
Unajua mimi nimefurahi sana katika vijiji vyote duniani.
Ndio.
Kijiji chetu ni cha kwanza.
Unalitambua mwanangu, kumbe unalitambua.
Unajua kwa nini baba?
Naomba mshirikiane mkafanya pamoja kama tulivyokuwa tunafanya kwa mababu zetu huko enzi zetu.
Kweli kabisa.
Fanya kazi
Anawapa tu kura huyu.
Sasa ndugu wananchi wa Kanyaurozi, wazee wenzangu na vijana ambao tumekuwa kwa muda mrefu, mnakumbuka kabisa kwamba baba zetu na babu zetu walituachia vibuyu na wakatuachia vikombe na mikoba, wakaturithisha vitu vingi sana. Na sasa leo hii mnaona kabisa majanga yaliyopo hapa, mmeshaona wote. Sasa hivi hatuvuni mahindi kwa wingi, ukijaribu kuruka hewani mwenyewe unashuka chini. Hivi vijana, hivi vibuyu na tunguli tulizopewa na baba zetu na babu zetu, mnataka tuzifanyie nini? Ikiwa huyu mtoto wa mzee Nchimbi, huyu mtoto wa mzee Nchimbi lazima ashushwe chini, yeye pamoja na familia yake wote waishie kuzimu, au mnasemaje? Ndio. Safi sana. Sasa huyu mtoto wa mzee Nchimbi hawezi kutusidi sisi ujanja. Vibuyu tulivyopewa ni vikubwa sana na vinamiliki mji wote huu wa Kanyaurozi. Lazima huyu mtoto ashushwe chini. Sasa nilikuwa nimepanga jambo, kijana, na wakubali sana hapa kijijini kwangu, na waheshimu tena, mnafanya kazi vizuri, na watuma yawe baba, mama na mtoto, familia nzima, na atakaye wasapoti. Chimba shimo refu, fukia tena bila kuwaua, wasionekane kabisa. Sawa vijana?
Ndio.
Tumeamua.
Ndio.
Tunaweza.
Ndio.
Basi kamata, fukia. Ndio. Tumekubaliana? Ndio. Basi fanyeni kazi.